We mzee Kipara vipi? Mbona umeamka na sidiria yangu?
Nimeota upepo unaweza kuuza kabisa. Hii ni neema, sio kiwembe.
Unanukia kama mbuzi wa mlimani, labda na ndoto yako imebeba harufu hiyo hiyo. Wapi tena hiyo?
Naenda zangu mlimani kule. Si nimekwambia nimeota nauza upepo. Ina ile sidiria nilikuwa nimevaa nimejisahau, nikajua ni kipimo cha upepo, nimechanganyikiwa na ndoto. Sasa naenda mlimani kule kuangalia upepo. Kama vipi upepo ule nije niuze. Najua mtu kimfaacho mtu chake. Sasa hiki kijiji lazima kinitambue kama mimi nauza upepo wa kijiji cha Bumbwazi.
Kwa hiyo kweli unaamini ndoto wewe, si ndio? Haya, nenda.
Ni wana Dar es Salaam imbo ateni umbumbumbu. Tego ni kuinama sikueta usukumu. Jamani kunya mama kunya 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 sasa kunya. Kunya mama kunya kunya tena kunya. Kuna watu akili zao sijui zimekalia wapi. Yaani mtu eti anaomba anamwimbia mtu kuna kati hiyo nazi yenyewe hujamletea. Kwa namna gani hiyo nazi ya kunya sasa? Ah, jamba. Kunya nazi unamletea nazi yenyewe sasa wewe umekaa nayo huko. Na Hamisa Mobetto nani sijui anamuita nani huyo. Huyu nani huyu sha nani sijui huyu. Tajua mwenyewe sijui Zuhura nani Zuchu. Shuwaini zake. Ngoja niwaibie siri wanangu. Katika hii dunia usiwaamini unaowahurumia, kwa sababu huruma sio malezi. Ah, ila ni mbali kweli yani. Ehe. Pako vile vile yani kama ndoto ilivyonieleza. Ehe, sasa sehemu yenyewe ndio hii. Sasa nitoe mifuko yangu hii ya lambo hii, nianze kuchukua upepo mwanangu. Hapa nikifika kule napiga hela hivi hivi. Wenyewe wale Waarabu wanasema kasratul mizahi tuskitul haiba. Kama hujasoma huwezi kunielewa. Kwa ishu gani unielewe? Yaani kisha chote hivi hivi mwanangu, mwisho nakuwa tajiri. Naamini kabisa mafanikio yangu hapo kwenye upepo, kwenye ndoto kima tu. Yagwisha ndoto. Haya, narudi nyumbani kumwona mke wangu Bishombo. Bishombo nisubiri nyumbani, arudi na zawadi ya upepo. Sasa hapa hamna kwenda nyumbani hapa. Hapa niende moja kwa moja sokoni, nije zangu kuuza upepo. Lazima elewe show tu, mimi nakuwa tajiri, atajua wenyewe. Huruma sio malezi wanangu. Sasa hapa ndo watajua watanunua au wata ushamba. Upepo upepo, nauza upepo wa mlima wa Bumbwazi. Nauza upepo. Karibuni dukani kwangu mnunue upepo wa Bumbwazi. Ndo duka la mzee Kipara hili. Karibuni sana. Haya, upepo upepo, upepo hapo. Upepo bei rahisi, upepo wa mlima wa Bumbwazi. Upepo upepo, ndio uonyeshe uzalendo wa kijiji chako. Upepo upepo.
Ola jomba, ni aje hapo? Mbona makelele ni mengi hapo? Vipi hapo?
Kaza sauti unapoongea na wanaume, sio unajibinuka binuka kama unatumia sindano za uzazi wa mpango. Vipi mwanetu, tukuelewe vipi?
Baba usiongee hivyo babangu, yani unawaita wajomba, yani hapa nitavuruga vuruga hicho kitu chako hapo, kila kitu kitavurugika vurugika wajomba wakija hapa.
Kwa kivipi yani? Sijakuelewa hapo mjomba. Sikia, vuruga kama unaweza vuruga. Sijakuelewa hapo unamaanisha nini? Sema nini? Vuruga. Nauza upepo wote kwa bei ya jumla. Vuruga nikuonyeshe. Waini, vuruga. Unaongea kama umemaliza mkopo kausha damu.
Sibishani na wewe dingi, kwanza mwenyewe ushavurugwa na akili. Unauzaje upepo rafiki yangu? Nani atanunua hayo maupepo babu? Hiyo ni nguvu kazi ya bure baba. Tafuta mtaji ufanye vitu vya maana wewe. Uza hata mipamba nini. Unauzaje vitu vya ajabu hivyo? Nani atanunua upepo wa kazi gani sasa?
Acha nikae kimya, mwenye hekima habishani. Karibu sana dadangu, upepo upo hapa, bei rahisi kabisa kwa uzalendo wa kijiji chetu. Karibu sana.
Huo upepo unanuka kama samaki wa jana. Wa nini mimi? Kwanza wa kazi gani?
Jamani, mbona huwa anaongea lakini mdomo hauchezi. Anaongea na wapi huyu? Anaongea na Kinyangala nini? Mbona sioni akichezesha mdomo? We unaongea na nini wewe? Mbona kama huongei na mdomo?
Kivipi?
Yaani unaongea umavi mtupu. Sioni unaongea cha maana. Kama hununui si uondoke.
Yaani we mzee, bora ukachukue vyombo utembeze mtaani ukopeshe kama Waha wanavyofanya, lakini hiyo sio kazi. Unauzaje upepo jamani? We mzee sijui shadata wewe.
Vipi wewe unavyoniangalia mimi nafanana na Waha? Mbona unanivunjia heshima we mdada wewe? Hebu ondoka hapo, toka. Kwa issue gani mimi nianze kukopesha vyombo?
Huna kazi huyo, huna cha kufanya.
Toka bwana, nisije nikakunajisi kwa pipi ya 50. Ila kumchechi mke wangu siwezi. Ni mchichi bishombo kweli? Hapana, haiwezekani. Sasa Dula, nimekuita hapa tujadili kwanza, maana kuna vitu kidogo havijakaa sawa.
Kivipi mzee Kipara? Mbona bado sijakuelewa?
Ujue wewe una utaalamu fulani hivi katika namna moja ama nyingine, yani kwa kifupi unaweza kusema fundi mitambo, yani mtambo wowote haukusumbui. Sasa ndio maana nimekuja hapa tujadili kwanza, ili tujue tunafanya vipi.
Ehe, niambie.
Dula, hivi unaweza kutengeneza wifi kutoka kwenye mti?
Naweza kutengeneza spika ya redio kwa kutumia sufuria, lakini wifi labda nikate mti kwanza.
Changamka mjomba, tupige hela. Unajua kimfaacho mtu chake chafu chafu, yani fanye mazingira ya pesa wewe.
Imeisha hiyo. Yaani mzee Kipara, ukitaka utajiri we fungua kibanda cha uji.
Uji hauji kwenye ndoto, upepo ndo biashara.
Amka mme wangu Kipara, utajikojolea maana bado umelala na hizo ndoto zako.
Kwa maisha gani nilionayo?
Vipi tena Kipara?
Ehe, bora hata umekuja mwanangu Dula. Sielewi mzee, basi gari yangu imezingua, beti imezingua mzee. Yaani hii gari nimeitupa hapa ina miaka 2 sasa. Leo nimekuja na idea mpya leo.
Ni idea gani hiyo mzee Kipara?
Nimekuja kuwasha gari kwa kutumia beti za remote, lakini nashangaa kila nikipiga starter haiwaki, yaani haina reli kabisa.
Hapana, hizo sio beti za remote, haziwezi kuwasha. Chukua beti za saa zile. Zile zinawasha kilo sayona zile. Kilo safi. Ah, dada yake vipi?
Vipi Dula?
Ah, safi tu, naona unazunguka kidogo.
Umemwona babu yako anachokifanya mtaani huko?
Amefanyaje tena?
Eti anaandaa kampeni ya uchaguzi kwa kutumia mbuzi wa ajabu, anadai ni maskoti wake.
Kivipi yani sijakuelewa?
Huelewi nini hapo? Mimi nimekwambia anaandaa kampeni kwa kutumia mbuzi wa kushangaza. Kampeni zenyewe eti ya uchaguzi, sijui uchaguzi wa nini, ila ndo hivyo. Anasema hao mbuzi ndo maskoti wake.
Ha, ashadata babu yangu. Tayari yule kashadata yule. Yule mimi ninavyomuona ashadata. Haiwezekani mtu anatoka hapa anaenda porini eti anaenda kuchukua upepo auze. Wewe inaingia akilini.
Ehe, hapo kwenye upepo hapo. Yule mzee sasa hivi nahisi ashapagawa. Maana mtaa mzima wa sokoni wanamzungumzia yeye. Upepo upepo, mzee Kipara mzee Kipara. Yaani yule mzee sijui kashaanza kupagawa. Yaani kijiji chote cha Bumbuazi sasa hivi wanamjua yeye tu.
Unaembea huyo. Sasa yeye anamhusu nini sasa? Anazungumzwa sokoni, anazungumzwa wapi? Yeye anamhusu nini? Au taarifa za kampeni hizi zinamhusu nini? Toka. Basi sawa, kwani hauna kazi za kufanya? Kama una kazi basi wewe nenda kafanye kazi zako.
Sawa, ila muangalie sana ndugu yenu yule, anapotea yule.
Iya sasa si ndo sisi na ndugu zetu sasa hii yetu ikashatoa ushauri. Haya sawa basi sawa, haina noma. Na tuna ndugu zetu mjini hapa. Wewe kafanye kazi zako bwana, yeye achana na mambo ya watu. Fuatilia watu tu.
Huyu naye ovyo.